Mambo vipi mpendwa mtazamaji wa chaneli yetu, leo tumeamua kumtembelea hapa Mama Salama. Mama Salama, inasemekana kuwa ndugu yetu Hasani karudi tena kule kule. Inasemekana kuwa Hasani anaumwa sana sana, tena ni zaidi ya kipindi kile. Sasa kwanza mama, habari yako?
Safi za kwako.
Salama. Habari ya shughuli?
Mungu anasaidia.
E bana, pole, sisi tumekuwa wasumbufu sana, kila siku ni hapa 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 hapa. Mwendo wetu sisi ni kujua tu kwamba Hasani anaendeleaje na familia inaendeleaje. Vipi huko?
Kiukweli trendi no trendi leo, Bwana Hasani anaumwa. Hasani anaumwa tena yupo hoi.
Za ndani ndani nasikia ni yale yale mambo yetu yale. Vipi, ni kweli au wameamua tu kutendisha?
Hapo bado hatujajua mpaka sasa hivi, ila tuhuma zinamwendea udugu wangu
Nani tena?
Latifa,
Latifa tena?
kwa sababu inavyoonekana, yani kwa mimi ninavyohisi pia, maana sijaonana na mama Hasani, nahisi kwamba wale kuna kitu wamekosea,
Wamekosea kitu gani tena?
kwa sababu Hasani alikuwa bado hajapona. Kwa sababu alikuwa bado hajapona, kwa hiyo kuna masharti lazima upewe. Kwa kama ukiyakiuka yale, ule ugonjwa unakurudia, unatibuka, unakuwa tena wewe mahututi. Ndio maana pale tena mpaka ukatake radhi upya.
Lakini Mama Salama inavyosemekana anaumwa ugonjwa si wa kawaida tu au ugonjwa gani huo?
Ugonjwa ni wa kawaida kwa wewe utakayeusikia hivi, lakini kijinsi Hasani alivyotolewa kwenye mambo yale ya misukule, kwa yule tayari bado ni mtu ambaye yuko sehemu mbili, yani nusu kuzimu nusu duniani.
Lakini kwani wasingempeleka hospitalini kwanza?
Hospitalini ugonjwa wake hautibiki hospitalini, yule anatakiwa aonane na wataalamu.
Kwa hiyo wewe unavyohisi, kwa sababu unaelewa, wewe unakuwa unajua sana zile familia. Wewe unahisi Hasani saizi yupo wapi?
Hasani bwana, mimi mpaka sasa hivi kiukweli na mimi sijajua. Ila baadaye baadaye nataka nikaonane na huyo Bibi Latifa ili nimuulize, nimdodose, nijue labda kuna kitu kweli kakosea, ndio maana ina issue inamnanilia yeye, au ni Mama Hadija kaamua kufanya mambo yake.
Latifa ni rafiki yako kweli?
Rafiki yangu, mdogo wangu,
Mpaka saizi hujajua kinachoendelea?
kwa sababu hatufuatiliani mambo ya kiundani sana.
Ah, huyo ni rafiki?
Wa kawaida, kwa sababu kwanza yeye mdogo, mimi mkubwa.
Ndio.
Kwa hiyo kuna vitu lazima, ina maana mimi naenda kumpa ushauri kama kweli hicho kitu kimetokea kinahusiana na yeye, nimsaidie afanyaje.
Lakini kwa nini asingeenda hospitalini kwanza?
Huo ugonjwa we baba sio wa hospitali, si unanielewa? Ugonjwa sio hospitali. Hasani yule alikuwa msukule. Kwa hiyo kama alikuwa msukule, kinachomkuta Hasani sasa hivi kuna masharti atakuwa ameyakosea. Kwa sababu hata huo ugonjwa anaoumwa, ina maana mpaka watu wameamua kukaa naye ndani kumficha ili wajue wanafanyaje. Tayari wameugundua ni ugonjwa unaohusiana na nini. Ule ugonjwa sio hospitali. Kama ingekuwa hospitali, mahospitali hamna ndugu yangu. Kwa nini nanilie wakae naye ndani?
Lakini kabla ya hapo kipindi ametolewa Msukure, na tunakumbuka Hasani alipona na alikuwa anaongea vizuri kabisa kama mtu anayejitambua, ili hali watu walisema bado anaumwa, Hasani yupo hivi yupo vile, lakini mwisho wa siku Hasani alionekana kwamba amepona. Lakini sasa huu ugonjwa wa saizi huu, ushauri wangu, kwani asingepelekwa kwanza hospitalini kwanza? Kwani wamekimbilia sana kule na kusema kwamba ni masharti alikosea, ni masharti, lakini mbona alikuwa amepona kabisa?
Kwa kupona kikawaida hivyo ukimuoji vitu unamuona kabisa kapona. Ila kimuda itakiwa akae hata miezi miwili mpaka mitatu.
Miwili mpaka mitatu.
Sasa yeye miezi miwili mpaka mitatu ina maana pasiwe na mahusiano ya aina yoyote. Hilo ndio lilikuwa sharti la kwanza. Na mengineyo ya kuhusiana labda na vyakula nini hivyo. Kwa hiyo kama kuna vitu kweli vimekosewa ataumwa na inajulikana hivyo. Na maana kama ingekuwa haijulikani hivyo tusingekuwa tunajaji saizi. Ila mimi ninavyojua inajulikana hivyo na masharti waliopewa niliyasikia na na mengine nilihadisiwa nilipokuwa nimekunanilia. Sikuenda kuona ila nilihadisiwa. Kwa sababu mimi sina vinasa sauti zangu, mi pambe. Yaani mimi hapa mtaani uniambii kitu. Yaani jambo lako mimi likipita napita nalo kama kipanga. Mimi ndo nitalijua kiundani kuliko hata wewe mwenye jambo lako. Sio kwamba ni umbea, ninapenda kuyajua ili niwashauri. Kwa sababu wengi wana utindio. Akili zao hazisensi. Sio, mnanielewa?
Ile inasemekana kuwa wewe ni rafiki yake na Latifa.
Ratifa ni mke wa Hasani kama sijakosea. Na hisi kipindi ametolewa kule kwa mganga, miongoni mwa masharti tuliyosema aliambiwa asijihusishe katika mahusiano. Kuna masharti mengine ambayo uliwahi kuyasikia kwamba labda sharti hili na hili na hili labda amekosea hayo, unaweza ukakumbuka masharti au?
Hayo mengineyo siyakumbuki. Ila alionihadisia ndugu yangu ni hilo kwamba ameambiwa hivi na hivi. Sasa yule naye kaambiwa vile. Yeye akamchukua yule mtu akaenda naye ndani kwake. Anatoka naye. Sijajua kama alikuwa analala naye au vipi, hapo ndo sijui. Kwa sababu sifuatiliagi sana mengineyo yanayozidi ndani ambayo nyuma ya kapeti. Mimi nafuatiliaga tu haya ninayoyaona live. Kwa hiyo hapo sikujua, ila ni mtu ambaye alikuwa anakutana naye anashinda naye. Yaani hivyo, sababu tayari wale ni wana mahusiano na ni mke na mume. Unaweza kaa labda ameamua kwa labda tukumbushiane.
Lazima kwa sababu mwisho wa
Amemisi.
kweli.
Sasa hapo ndo sijajua. Kama kaamua kufanya hivyo basi karibu ataingia tena gharama zingine. Kwa sababu ni vitu vingine tena vitakuwa vinunuliwe, kama hadi mbuzi achinjwe sababu wamekosea masharti ya mizimu. Sijajua au yule mama yake Hassan naye alijifanya oh, mimi sitaki Latifa sasa hivi awe na mwanangu sio nini nini, mimi ataniuzi sio nini. Huwezi jua yule mama labda kaamua kupiga bomu lake. Kwa sababu tayari mama yake Hassan pia ni mchawi mchawi tu. Tena ana trend sana. Sasa hivi yeye ndo amevuma. Yaani ana viwango vya kumzidi hadi mama Hadija, na maana tayari yeye yuko juu kiuchawi.
Kwa hiyo unataka kusema sasa hizi mama Hasani anaweza kuwa amemgeuka mtoto wake?
Ndio nakwambia ili akomeshe kitu. Ushanielewa? Pale anakuwa anakomesha kitu sababu alishamuonya Latifa, hajasikia. Kwa sababu mume wake anampenda, kampambania vyote hivyo, naambia hajaelewa.
Kwa hiyo pale atakuwa anamkomoa Ratifa au anamkomoa mtoto wake?
Anamkomoa kwanza yule Latifa kwa sababu alishampa onyo. Sasa kifuatacho anampa kibomu tu, anampiga bomu. Unaweza tukasema tunawatafuta wachawi wengine, kumbe mama yake ndo ameamua kufanya hivyo.
Lakini mama yake huyo huyo nakumbuka yeye ndo alikuwa wa kwanza kabisa kumuumbua mama Hadija. Wewe unamsemeaje mama Hadija?
Ndio, hatujakataa, ila hapa juzi kati alimkanya Latifa kwamba achane na mwanae. Sasa ile kumwambia tayari achana na mwanangu, tayari ushaonyesha utofauti pale. Na maana wewe tayari una kitu kinakukwaza.
Sasa hilo kombora kwa nini asingempiga Ratifa akarudi tena kwa mwanae?
Kampiga mwanae naye kumkomesha.
Kumkomesha.
Maana anaonekana aliambiwa labda asiwe anatoka nyumbani, yule anatoka, akiambiwa kesho kuna safari asubuhi ya kwenda Ngende, anatoka kwa Latifa 12 anawahi kwa mama yake, anaenda Ngende.
Au Ratifa naye amekamilika sana.
Huwezi jua alimponda ponda enzi zile kimadawa, lakini sasa hivi ndio huyo uba limenoga na anaugulia ndani kwa Latifa. Kwa sababu hata Latifa sasa hivi ukifika kwake tu ukisikia ile hodi mlangoni yeye yupo. Ile amna karibu ndani nini nini imepungua. Na hisi mgonjwa yuko ndani. Bado labda kuna mtu anaendelea kumtengeneza.
Lakini Ratifa nakumbuka mara mwisho alikuwa ameokoka na alikuwa ni mtu wa imani kweli kweli. Vipi?
Aina ulokole babu, ulokole anaujua ule mtoto na yeye ulokole anaujua, ana ulokole ana nini. Mimi nilimrudisha huku kundini na akafanya mafekeche yake na maisha yakaenda.
Kwa kumbe ndio ulimtoa tena kwa Mungu kama tena kumrudisha kwa shetani.
Nimemwona aeleweki, yupo kacha Jacob huko anataka huko anataka, mimi nikamweka kati, kamuonyesha njia kuu hii, pita njia kuu usihangaike.
Kwa hiyo saizi naye ni nusu mwanga.
Hivyo hivyo ndio habari ndio hiyo.
Tunawaita wachawi. Au yeye sio mchawi, ni mshirikina.
Latifa yeye mshirikina.
Kwa hiyo chama lako saizi.
Ndio maana chama lawana mambo yale yale.
Bana.
Nikimwona haelewi namkumbusha, vipi babu, unaona hapa kakosea masharti tayari ninavyohisi, na kama sio hivyo basi ni mama yake Hasani anafanya labda mambo yake. Tusimsahau sana na mama Hadija, maana Hasani ana maadui kama wote. Mama Hadija naye kule bado anaumia kwa sababu amechukuliwa msukule wake wa maana unaoeleweka, maana unaonekana ule ulikuwa una nyota.
Ndio.
Maana ananungunika tena, ananungunika sana, bado anauwaza msukule wake. Kwa hiyo hatumjui mpaka saizi anayefanya michezo kwa Hasani ni nani.
Lakini turudi kwa Ratifa kwamba unasema uliamua kumtoa kule ukamrudisha huku na saizi amenyooka yupo kwenye chama lako. Vipi mama Ratifa? Kwa sababu si wote naona walikuwa wameokoka na walikuwa wanapenda sana kupiga maombi.
Latifa atarudi kundini baada ya kuchezea zile bakola za mkwewe zikimuisha, ndo atarudi kundini, kwa sababu hata saizi mkewe mwenyewe haonekani, kwa mume hayupo, ukweni hayupo.
Hadija huyo.
Sasa hatujui naye.
Wamemchukua wamemrudisha huko kuzimu, kwanza akatulize akili yake, akirudi akae sawa, akae msimamo wa mama yake, haijulikani. Maana ninavyokuambia hapa Hadija hayupo, haonekani.
Lakini za ndani ndani unaposikia vipi kule? Nini kinaendelea kwa Mama Ratifa? Kwa sababu ni mama ambaye inaonekana ni mtu wa maombi sana, mtu wa kusali sana. Vipi yeye hajapata hizi habari za Hasani kwamba Hasani saizi anaumwa sana, aingilie kati, au hujasikia za ndani ndani?
Habari atakuwa amezipata kwa sababu Latifa ni mwanae, na vile vile Latifa yeye atakuwa ameenda, ataenda upande wa pili, mama ataenda upande wa pili. Mama ataingia kwenye maombi akababadue, tuone sasa mibabadue yake ina nguvu au na yeye upande mwema.
Hauoni kama tuwachanganya vitu viwili kwa wakati mmoja?
Yeye sasa wao watajuana na wazimu wao wa familia, maana huo tayari ni wazimu wa familia, maana mmoja kwa mganga, mwingine kanisani, hajulikani hata anayefanya maajabu yupi. Yaani mtoto anapona, umjui dawa ipi uliompa ikamponyesha.
Kwa hii familia ya kina Ratifa unawashaurije? Kuanzia baba, mama, mtoto Ratifa mwenyewe, kwa sababu najua Ratifa ni shosti yako sana.
Yaani mimi cha kuwashauri tu wabaki njia kuu.
Ipi hiyo?
Hiyo hiyo wanaoiona wao ina usalama, kwa sababu kwanza baba yake mwenyewe Deile yuko uko wapi sijui panaitwa Morogoro huko. Yaani yeye Deile Morogoro, yeye Deile Morogoro. Yaani siku moja tu.
Anafuata nini tena?
Akija na mikoba koba yake, mifuko michafu chafu, maana watu wanaobeba midawa na wabebagi mifuko misafi. Mifuko michafu chafu basi umkute kaa teja. Tena yule baba ndo anarudi, ukiona vile karudi na vidawa dawa.
Kwa mama Ratifa amegeuka.
Yeye Mama Latifa ndio anajifanya bado ana msimamo, lakini namuona naye hana siku nyingi. Kwa bakora anazozichezea kuona ni kwao, hana siku nyingi hata.
Vipi kuhusu Mama Hadija? Maana naona wamekaa kimya saa hizi ni Ratifa, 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 Ratifa. Ratifa inasemekana kuwa amemgeuka Hasani. Japokuwa unasema Mama Hasani unaweza kuta ameamua kuwakomoa, ila vipi kuhusu Mama Hadija? Mbona yeye asemwi semwi saa hizi? Kuna nini?
Mama Hadija kwake limepoa tayari, vishamchwea kwanza, nguvu zimeisha. Maana limeshamchwea. Kazalilika mara ngapi? Na mume yule kayeya.
Atakuwa hajarudi kweli?
Mimi najulia wapi habari za Mama Hadija? Kwanza sitaki hata kujua habari zake. Bado mpaka sasa hivi sijui kwa sababu hata simuonioni na yeye.
Atakuwa hajaja kivingine.
Atajua yeye na wazimu wake. Na anawatishia hao wapumbavu wenzie.
Lakini mwanzo si inasemekana kwamba kuna misukule mingine kwa imebaki au vipi hizo? Ni story tu au ni kweli kuna misukule kwa imebaki?
Kama ilitolewa na hisi itakuwa ilitolewa yote, sababu hata siku ya misukule kiukweli nilitrendishiwa tu, mimi sikuwepo. Kwa hiyo sikushuhudia, yani katika umbea ulinipita na uliniuma roho ni huo.
Wewe hauhisi kwamba Hasani atakuwa ameshachukuliwa kwamba amerudishwa kule kule pale ni mwili tu Ratifa anao ndani au?
Kitu kama hicho bado tunaendelea kuhisi, ila mpaka sasa hivi bado hatujajua. Yaani bado sasa hivi tupo kwenye question mark. Kila mtu haelewi.
Na kama ikitokea Mama Hadija anahusika wewe unasemaje hapo?
Atakuwa dada basi kaamua na ajielewi. Unataka ushauri weje? Sasa hivi vimepoa, achana na mambo ya uchawi, fanya maisha yako.
Shosti yako Ratifa. Mama Hadija hajasemwa sana. Shosti yako Ratifa ikitokea kahusika kumchezesha mume wake vipi utamuelewa kweli?
Nitamuelewa, nitamwona kweli kakomaa kikazi, na vile vile atakuwa pia amefanya vizuri kwa sababu anataka, ameamua kupambana vita, acha apambane.
Kumkomoa mume wake?
Kumkomoa huyo Mama Hadija. Pale Latifa sasa hivi akifanya hata anapomfanyia Hasani, yani anamuonyesha kwamba hata na mimi naweza.
Lakini yule si ni mume halali wa Ratifa au alikuwa ni mume halali wa Hadija? Mama Hadija?
Wote mume wa halali, wote wamefunga ndoa, mmoja ya mizimu, mwingine ya duniani.
Hii ya duniani ndo tunaitambua. Hii ya mizimu ipo vipi?
Ya mizimu anajua wao na wachawi wenzake.
Wanaifungia hapa hapa duniani au wanaenda huko?
Tulikuwa live ukumbini, kumbe tuko kuzimu.
Ah, kumbe ile ilikuwa mizimu.
Oh.
Ile ambayo ilisimamishwa wewe na mwenzio.
Tukagandishwa sisi, tumewekwa pause.
Mkaomba msamaha.
Mimi nataka mambo hayo. Mchawi mchawi yule mama naye jamani.
Aliwaweza lakini.
Alituweza kidogo.
Kwa hiyo sasa hizi naona mapambano yanaendelea.
Kazi iendelee tu. Sasa hivi yeye na Latifa yake, mimi tena kazi yangu kupiga domo na kuchunguza, huyu kafanya hivi, huyu kafanya hivi, huyu kafanya hivi, huyu kafanya hivi.
Kumbe sasa hizi wanakomoana sasa.
Yaani sasa hivi wanakomoana.
Kwa huoni kama Latifa atakuwa anajikomoa mwenyewe kwa sababu Latifa bado binti, Hasani bado kijana. Yule mama sikashazeeka tayari miaka 57 nadhani sasa atakuwa na 58. Huoni kama wanajikomoa wenyewe?
Wanamkomesha na kuwakomesha na wabibi wengine kama wenye tabia kama ile. Wanawasaidia pia kuwaweka sawa.
Sasa ikitokea Mama Ratifa Amezipata hizo za ndani ndani, ataruhusiwa kwenda kupiga maombi au ndo hivyo tena aruhusiwi kanyaga tena pale? Kwa sababu Mama Latifa si unajua ni mtu wa imani, na Mama Hasani alishasema kwamba kuna masharti anakosea, kuna madawa. Vipi, anaruhusiwa kwenda kufanya maombi na mchungaji wake au watapigwa tu kwamba hakuna kanyaga, wewe na mchungaji wako mnapigwa block, inakuwaje pale?
Hapo watajua wenyewe sasa.
Najua wenyewe.
Watajua wenyewe kwa sababu wote ni familia. Akiamua nani mume wake kwenye maombi atajua yeye. Hapo tena nimewaachia wenyewe.
Sasa unamsemeaje Latifa kwa hicho kitendo kinachoendelea? Kwa sababu unaona tuhuma nyingi zinaenda kwake yeye Latifa, Latifa. Wewe hapo unamshaurije Latifa?
Kama kweli tukio umelifanya udugu wangu, jiseti mwanaume wako akae sawa. Kama hujalifanya basi tafuta msaada ili mumeo akae sawa.
Atafute msaada mume wake akae sawa. Msaada upi? Kwa sababu wewe inaonekana kwamba ni mtaalamu sana kwenye haya mambo, na ndio maana hutaki kwenda hospitalini, unasema waende kule kule. Msaada upi?
Msaada anaujua kwa sababu nilishampa vipengele na nishamuelekeza, akiona aelewi ampigie baba yake Morogoro huko afanye maajabu yake pia naye hivyo.
Ampigie baba yake Morogoro, wafanye maajabu, Hasani apone. Huo ndio ushauri wa Mama Salama. Kama ulikuwa bado hujasubscribe, tafadhali subscribe, huwe wa kwanza kupata habari. Asante.